Dikteta hatari zaidi kuwahi kutokea barani Afrika. Aliwahi kulinganishwa na dikteta mwenzake wa Uganda Idi Amin. Baadhi ya sifa zake na vitendo ni alikuwa mlaji wa nyama za binadamu, na hata wakati mmoja aliweza kuwapiga watoto wa shule wakiwa gerezani baada ya wao kuandamana kutokana na amri kwa wazazi kununua sare za bei ghali iliyokuwa inamilikiwa na mmoja wa wake zake. Hii ni historia ya Jean-Bédel Bokassa aliyekuwa rais wa Jamhuri Afrika Kati.
J'ai demandé beaucoup de conseils à mon parent et à ses collaborateurs, parce que
Katika kijiji cha Mbaka beseni ya Lobaye karibu na msitu wa Equatoria chini ya mji wa Bangui ndipo Bokassa alizaliwa mwaka 1021 mwezi wa Februari tarehe 22. Alizaliwa katika familia ya watoto 12, babake akifanya kama chifu wa kijiji chao. Mindongon, jina la babake Bokassa, alikuwa akifanya chini ya Wafaransa ambao walikuwa wakoloni mpaka aliposikia nabii aliyekuwa anafahamika kama Karno akiwaomba wapinge ukoloni wa Wafaransa. Bila kusita aliwachilia Waafrika waliokuwa wanawafanyia Wafaransa kazi katika kampuni zao, jambo iliyowafanya Wafaransa kumkamata babake Bokassa na kumpiga hadi kufa. Wiki moja baadaye mamaye Bokassa alijitoa uhai kutokana na uchungu wa kumpoteza mumewe. Ukoo wake baadaye iliamua kumchukua Bokassa na kumpeleka shule ya Wafaransa Ecole Saint Jeanne d'Arc katika mji wa Mbaiki. Akiwa shuleni watoto walimtania kutokana na uyatima wake. Kwa kweli mtoto huzaliwa kwa siku zake, yaani lazima tuendelee kusubiri, kwani kila jambo lina wakati wake wa kutendeka. Alipenda sana kusoma kitabu cha Kifaransa kilichoandikwa na mwandishi Jean-Bédel, jambo iliyochangia walimu kumpa jina Jean-Bédel. Baada ya kuhitimu katika masuala ya upishi, babu yake Mbalanga pamoja na mhubiri Grana wa Kikatoliki walimpa mawaidha ya kujiunga na jeshi ya Wafaransa mwaka 1939. Katika vita vya pili vya dunia Bedel aliweza kupandishwa cheo mpaka koproli mwaka 1040 mwezi wa Julai. Mwaka mmoja baadaye alipandishwa mpaka sajenti. Baada ya jeshi ya Ujerumani kushindwa katika vita vya pili, Bokassa alisalia katika jeshi la Ufaransa kusomea masuala ya mawasiliano ya jeshi katika mji wa Frejus. Katika ziara yake ya vita iliyokuwa inafahamika kama Indochina, Bokassa alipatana na msichana wa Kivietnam mwenye umri wa miaka 17 ambaye alifunga ndoa naye na hata kupata mtoto naye, ingawa baada ya vita aliwacha akidhani angerejea. Bedel aliendelea kutengeneza jina hata baada ya kurejea Ufaransa, ambapo aliweza kupewa kazi ya kuwafunza wanajeshi wa Afrika katika masuala ya mawasiliano. Mwaka 1962 Bokassa alirejea nchi yake na kujiunga na jeshi kama komanda wa batalioni akiwa chini ya komanda mkuu Bondoulo.
Ça, déjà, sur ce point, nous nous entendons parfaitement.
Kutokana na Bokassa kuwa binamu wa Rais Dacko, alipewa kazi ya kutengeneza jeshi ya Jamhuri ya Afrika. Mwaka mmoja baadaye aliweza kuwa na jeshi 500 akiwa komanda mkuu wa jeshi. Bedel Bokassa alianza kutafuta umaarufu kama kiongozi wa jeshi. Wakati wowote palipokuwa na sherehe, angejitokeza na kuketi karibu na rais kuonyesha umuhimu wake. Kutokana na mazoea ya Bedel kuketi karibu na rais, wakati mwingi wangegombana na Jean Paul aliyekuwa mkuu wa upangaji wa serikali. Kisa ikiwa ni Bedel hakuzingatia sheria ya kuketi karibu na rais. Waliokuwa karibu na Rais Dacko hawakupendelea Bokassa kwani waliona wakati wowote angepindua serikali. Dacko alipuuzilia mbali tetesi hizi kwani alimchukulia binamu yake kuwa mwenye vituko tu licha ya mwongezeko wa upinduaji wa serikali miongoni mwa nchi za Afrika.
J'ai de la peine pour mon pays qui n'a pas de chance avec la France. Ça fait deux fois que la France intervient sauvagement dans les affaires africaines, dans les affaires centrafricaines.
Katika mkutano mmoja Dacko alisikika akisema kuwa Bokassa ni mpumbavu tu, anataka tu kuongeza medali na kuwa hawezi kufikiria kupindua serikali. Ili kuhakikisha Bokassa hangepindua serikali, Dacko aliongeza walinzi 120 ikiwa inaongozwa na Jean Izamo na Prosper Mundumbai. Kati ya mwaka 1964 Na mwaka wa 965 nchi ya Jamhuri Afrika Kati ilianza kuanguka kiuchumi, jambo iliyomfanya Bokassa ahisi kuwa angefaa kuchukua usukani. Mwaka wa 1965 Dacko alimtuma Bedel mji wa Paris katika hafla ya jeshi kwa nia kutotaka Bokassa arejee nchini. Ungana nami katika sehemu ya pili ya Bedel nikueleze alichofanya aliporejea. Jina langu ni Victor Ogola. Hii ni Mawimbi ya Maarifa.